Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media imepiga kambi katika mtaa huu wa Kivule, katika eneo la CCM la Mama Lishe na kukutana na viongozi wa mtaa huu, hususan mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wananchi wake. Wana jambo wanataka kuzungumza. Jambo gani hilo? Karibu, fuatilia moja kwa moja. Naam, mwenyekiti wa serikali za mtaa, karibu.
Naam. Asante, naitwa Amos Hangaya Kabisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Leo tarehe 5 mwezi wa 6 ni siku ya mazingira duniani. Kwa katika kuadhimisha siku ya leo tumeshirikiana na wadau wetu. Utakumbuka bomba la gesi limepita kwenye mtaa huu. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa mara ya kwanza na sisi tumekuwa wanufaika na tulifanya mawasiliano ya karibu na Songas na tukafanikiwa kupata nafasi tatu ya mama lishe ambao leo pamoja na kusherekea siku ya mazingira, lakini wamepewa mitungi ya gesi ili kuanza kunufaika na gesi asilia, lakini wamepewa pia wawe ni mabalozi wazuri wa kutunza mazingira. Kwa hiyo huyu mama ni mmoja wa wanufaika, lakini tumepata wanawake watatu, mmoja ametoka Fedha, mwingine ni hapa CCM na mwingine ametoka Sokoine, wote ni mama lishe. Kwa hiyo nimefurahi muda huu wameshafika na walienda kupokelea Landmark Hotel pale Ubungo. Kwa hiyo leo wametoka out.
Umezungumzia kwenye mtaa wako kuna bomba la gesi limepita. Hao ndio waliotoa gesi hizi kwa kina mama hao?
Ndio wao ndio waliotoa hizi gesi, na bahati nzuri yupo mama amekutana na wakina mama wengine pale mama lishe wajasiriamali. Naamini kuna mambo mengi amejifunza na yapo mengi ambao wamefundishwa kwenye kipindi siku ya mazingira duniani. Naamini atakuwa balozi mzuri kwa mama lishe wengine na kuona faida ya kuachana na kuni, kuachana na mikaa na kurudi kutumia gesi.
Unawaambia nini wananchi wa mtaa wa Kivule hususan wanaopita na kutumia barabara na kuwa pembezoni mwa bomba la gesi lililopita kwenye mtaa wako? Nini unawaambia?
Cha kwanza ni kuthamini bomba lenyewe, lakini pia ambalo natoa hamasa, nafikiri tutakumbuka wote rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uzinduzi wa gesi poa, gesi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa naomba nitoe hamasa na wito sasa, sisi wananchi wa Kivule tujikite hasa kwenye matumizi ya gesi. Kwanza ni economy. Huwezi ukatumia gesi alafu ukawa na matumizi makubwa sana kama jinsi tunavyotumia kwenye mkaa na tunavyotumia kwenye kuni. Kwa hiyo naomba ikiwezekana mtaa wetu tutawasiliana na Songas waje wafanye special program kwa huku, tukianza na hawa mama lishe. Leo wamepata watatu, lakini matamanio yangu mama lishe wote waweze kupata hii gesi na kuweza kuitumia ili kuwa mfano wa kutunza mazingira kwenye mitaa yetu.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki wa chaneli yako hii bora ya Ngomelo Media, tupo kwenye ofisi hii ya Mama Lishe alionufaika na gesi hii hususan siku ya leo ya mazingira. Na mama, unaitwa nani na unatuelezaje juu ya kunufaika gesi hii asilia?
Leo tarehe 5 mwezi wa 6 ni siku ya kipekee sana ambayo nimeipata, ambayo nimenufaika kupata mtungi wa gesi pamoja na miembe miwili kwa ajili ya kutunza mazingira.
Unaitwa nani?
Edina Steven.
Edina.
Steven.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, maana ilikuwa ni nafasi ya kipekee kwangu.
Aha.
Na haswa narudisha shukrani zangu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Natamani hili zoezi na wengine wanufaike nalo kwa ajili ya kutunza mazingira. Na tumepitia masomo mengi jinsi ya kutunza mazingira ili miti isikatwe ovyo.
Kwa hiyo unatuambia sasa chakula unachopika hapa hautatumia tena miti, kuni, utatumia gesi.
Nitatumia gesi, sitotumia tena miti.
Aha.
Unawaambia nini mama lishe wenzako, wafanyabiashara wenzako wadogo wadogo juu ya kutumia nishati mbadala badala ya kuachana na kuni na mikaa?
Kwa kweli na ni ombi langu kwa mwenyekiti aendelee kutupambania na kutupigania sisi mama lishe ili tuondokane na hii adha ya kutumia mikaa ili tutumie gesi.
Neno moja kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nampongeza sana Mama Samia kwa sababu ameona mbali na ndio maana akaleta swala la kutumia gesi. Kwa hiyo Mungu ambariki sana rais wetu.
Umesema umepewa mitungi ya gesi. Ndio hii, hebu kweli ipo gesi humu?
Ndio hii hapa. Ipo
Aha. Na umesema umepewa na miche ya miembe.
ya miembe.
Mwenyekiti, hebu hakikisha na hii imo. Ai, kweli mpya kabisa.
Ya kabisa nzuri.
Mpya kabisa hii. Sawa sawa.
Mama Samia oye!
Oye, unaweza kwenda kutuonyesha hiyo miche ya miembe ambayo ulipewa kwa ajili ya kutunza mazingira na kupata matunda
Ipo nje. Baada ya miaka 3 tunakula matunda na kivuli pia.
na kivuli pia. Twende tukaione. Safi sana. Kwa vizuri. Hongera. Asante. Ngomelo Media haina ziada kutoka katika eneo hili la Mama Lishe, mtaa wa Kivule, maeneo ya CCM. Mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media.